Nilizaliwa Msumbiji, kijiji ya Mueda, huko Makondeni huko.
Step by frail step, Mzee Daud Punda walks around his home, one that holds dear memories of times past. The memories, some pleasant, some not, but the most poignant ones include his heritage. He is the oldest member of the Makonde community and is the last one of the generation that traveled on foot from Mozambique through Tanzania to Kenya's coast region. He was in his early 20s then.
Ndio nikatoka kule nikaingia Tanzania. Tanzania sikukaa, badala ya nilikuja hapo niliingia 55, 55 ile ile tulimaliza miezi 3 tu ndio tukaja hapa Kenya.
At the time, many people from the Makonde community were migrating to Kenya to work in the size of farms in Vipingo, the present-day Kilifi County. They settled in and were accepted in their new land.
Hiki ndio tulikaribiki serikali ya Kenya mpya. Makonde wote walipiga kura wa hapa Makongeni, Mlimani, Vipingo.
But this was short-lived.
Kenyatta kaingia jamhuri, ndio sasa tukaanza kubaguliwa. Kenyatta mwenyewe akasema sasa wageni hawapigi tena kura.
This was the beginning of a string of the wars of a community while they were conflicted in between borders. On one hand, they were unwilling to go back to Mozambique, but on the other, they were unrecognized in Kenya, where they had started to call home. The friction of the struggle rubbed off a crucial part of their culture, shelving it in the cabinets of history. Among the current generation, it is rare to find these markings on the faces of older women, yet it was considered the true identity of a Makonde.
Wale wazazi wetu walikuwa wakisema hawa bila kuwafanyia hivyo watapotea, manake ataolewa na mtu ambao wa mbali na utamtafuta mtoto wako umpate, lakini ukimfanya hivi hapotei, utamtafuta mpaka utampata. Sasa hakuna kijana kama anajua mambo kama hayo.
Years of living through the uncomfortable situations and enjoying less freedoms than other people living in Kenya was set to come to an end in December 2016 when they officially became Kenya's 43rd tribe. More than 2,000 Makonde spread out in Kwale and Kilifi counties were granted citizenship along with identity cards and birth certificates.
Kitambulisho kimenisaidia kama hivyo wanavyosema kwamba hivi sasa anacheza vikundi na pia sisumbuliwi kama vile kwa kusumbuliwa mwanzo. Naenda mimi kokote kule na vikundi pia nacheza, nashukuru.
Mzazi atakayesema mtoto wangu aendi kusoma sababu ya birth certificate, huyu ni mwongo katika jamii yetu. Sijui pengine hakujihusisha, hakuwepo ndani. Mtu mwenye uwezo anaweka pesa yake benki. Sasa wacha hivyo, M-Pesa hii mimi wakati huo ilikuwa kama ukinitumia hautakuta jina langu, utakuta jina la mtu mwingine alionisaidia. Lakini sasa nilienda Safaricom nikaondoa. Sasa hata ukinitumia utaona Thomas Nguli.
Lakini ili mradi tumepata vitambulisho na basi pia tumepata hapo hapo. Inamsaidia kama shule wanataka basi tunawapelekea, wanarekodi.
Tulipiga kura, tulimchagua huyo ambaye tulimchagua sisi wenyewe, lakini ilikuwa ni nzuri, haikuwa mbaya. Tumepiga safari ya kwanza, tukarudia tena.
Kaja mara mbili.
Kaja mara mbili. Tena tena kura, sema asi hatuchoki.
Some of the old men also receive a monthly stipend from the government.
Yaani tunapewa kila mwezi 2,000.
Zinakusaidia vipi yani?
Inanisaidia kukua. Inanisaidia, nafanya mashauri yangu mengine, inanitatua kwa japokuwa ni kidogo, maana kidogo hii.
With the promises and manifest benefits the Makonde have received, they say they still have unfulfilled promises and directives made in their favor, even from the highest office in the land.
In the spirit of affirmative action, tumesema ya kwamba mwaka huu wakati tutafanya recruitment ya police, recruitment ya jeshi, tuhakikishe ya kwamba jamii hii wamechukuliwa vijana wa kutosha. Hata wewe waziri, wakati utakuwa unaandika machifu, ujue sasa hapa lazima utoe chief kwa jamii hii na assistant chief na mambo kama haya.
Sijaona mabadiliko ya kiuchumi. Askari nashukuru, hata kama si wengi, lakini tumeonja kidogo.
Prison walikwenda vijana wanne, eh? KDA, KDF mmoja, polisi walikuwa wawili, mmoja polisi na mwingine GSU. Eh? Na NYS kama hivi matatizo nilikwambia, walienda katika ninayemtambua kabisa, walioenda kwa jina la Wamakonde walienda wasichana wawili.
Tulipata hichi kibarua cha NYS na mpaka sasa hivi tulifanya kama miezi 6 na baadaye kikakatika kile kibarua. Tumekaa nyumbani tunaambiwa tutarudi, tutarudi, lakini bado hatujarudishwa tena. Na pia kulikuwa kuna akiba ambayo imebakia katika ile mshahara wetu, lakini bado pia hatujapewa vile vile.
The promises pumped their hopes, ambitions and aspirations of becoming more economically independent and successful. However, they say that most of them are still landless and jobless.
Ardhi hatuna, sina shamba. Hapa tulipokaa pia panaitwa ni kambini, wenyewe ilikuwa ni kambi ya Ramisi Sugar. Sasa pia tumekaa kama squatter, hatuna mashamba sisi kwa kweli.
After the widely publicized events around their registration, the dust settled and almost like deja vu of decades ago, they stopped having politicians going to see them and they started being sidelined by the other communities living around them. They say that their neighbor communities are unwilling to help them, claiming they are the blue-eyed children of the government.
Sababu ndio vile nakwambia wanatuita sisi watoto wa uhuru. Watoto wa uhuru hao.
Na maisha yetu bado yako chini. Sisi ni wazee, hatuna uwezo wote, hatulimi, hatuna mashamba. Ikiwa ukiamka uko pale nyumbani umekaa.
Kitu kinachoumiza sana, nafasi zikitokea sisi hatujulishwi.
NTV has also established that some of them are yet to get their identification documents. Efforts to get a comment from the area administration and the county government on this matter did not bear fruit.
Tunasaidiwa, lakini ingine inaingia mifuko ya wakubwa. Yako mengine inakuja, lakini inaingia mifuko ya wakubwa. Sasa hapa tungali tunabaguliwa mpaka kesho.
For more than 50 years, the only concern for the Makonde people was to get Kenyan citizenship and an identity card, just like this one. With that now out of the way, their other concern now is to be empowered economically so that they can be equal to the other Kenyan tribes. Peter Mwangangi, NTV, Kwale County.